Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Mimi namuona kabisa Simba anapotea sana bro, anapotea. Sasa hivi bila Zuchu ana kiki. Unakubali?
Huyu Diamond Platnumz.
Unakubali kwa kwamba bila Zuchu ana kiki? Au kubali unakubali?
Wachio watazamaji.
Tu watazamaji. Ni kweli. Lakini anapotea Simba, anapotea Simba, anapotea.
Kwa hiyo Simba bila Zuchu hawezi kwenye game kabisa. Yani
Hawezi hata game. Iangalie sasa hivi kwa jicho la tatu WCB. WCB sasa hivi anamwachia achia Zuchu na anaachia ngoma. Msanii nani mwingine ambaye anaachiwa achiwa kama Zuchu? Tajie, msanii gani?
Wale Wasafi.
Nani anaachiwa achiwa kama Zuchu? Wasafi Media imetrend wapi pengine? Uwe umeona wapi? Wewe bahati nzuri ni mtu ambaye uko kwenye media industries. Umeona wapi ambako Zuchu si mahaba ndindindi imetawala? Imetawala wapi zaidi ya WCB wenyewe na watu wao kuposti posti? Nani Baba Levo? Wakina Aristote. Umeona wapi kwingine? Umeona wapi kwingine ambako umeona kabisa kwamba kitu hiki kimekiki kweli yani? Kweli huyu hapa Diamond umeona wapi? Lakini usiende mbali hapo hapo. Uliona sisi high school album launch Mikocheni pale Palm Village bro. Hakuna kiki iliyotokea lakini tulijaza. Tulijaza pale bro. Na ilikuwa ni show tu ya muda kidogo tu ya kurefresh mind na watu wetu Konde Gang. Lakini unaona ni kwa namna gani sisi ile show ilijaza bro. Siende mbali, vitu vingi unaviona. Tulifanya surprise tu pale Kawe Tanganyika Packers pale. Uliona ile show ya Harmonize, uliona? Mike ikienda huku watu wanaita, ikienda huku watu wanaita.
Ticha Konde.
Ticha Konde uliona ukuona? Magidakiwe jamaa katika anashuka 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 anarudi. Uliona ukuona? Sasa kwa nini usikubali kwamba sasa hivi Diamond Platnumz tunampa tu heshima ya kuwa tu legend wa muziki, kwa sababu namheshimu brother Nasibu, ameutangaza muziki umeenda mbali, lakini sasa hivi anayeupaisha muziki na kuupeleka mbali muziki ni Harmonize. Unaona amefanya show nyingi sana Marekani bro. 2021 tulikuwa na show zingine, mpaka show zingine tulizikataa tukaenda kupiga show yetu Mtwara. Uliona tulikuwa na show ya Ecofast ilibidi ifanyike kule Afrika Magharibi, hakuenda bro. Ile show alikuwa amelipwa zaidi ya milioni 500, aliacha ile. Aliacha milioni 500 akaenda kwa sabai kuwapa hai wanawe wa Mtwara pale na Ngwanda sijaona.
Homecoming.
Kwa ni homecoming ya Hibla Chinga mwanangu. Aliacha milioni 500 pale Ecofast. Ilikuwa na siku kuchezwa siri kwa Gambia, siri kwa Benin. Aliacha ile hela. Sasa mimi nakupa ukubwa wa Harmonize. 2021 ameacha show zaidi ya 5 USA zilikuwa hazijaisha, akaenda kumpa hai Samia pale Arusha. Uliona kuona Diamond akwenda Marekani, alienda kwenda.
Diamond alienda Marekani.
Kama ulisoma ile nanili yake table ya show zake, ilikuwa na show zaidi ya 25. Alipiga show ngapi Marekani?
Diamond.
Uliona? Uliona kuona? Alipiga show ngapi Diamond Marekani? Na ile table yake ilikuwa inasema show ngapi? Kwa ile table ninavyoikumbuka ilikuwa na show zaidi ya 15 Marekani. Alipiga show ngapi Marekani?
Sijajua ni ngapi.
Sasa ndio nakuonyesha ukubwa. Hakupiga show hata 7.
Simba.
Kuna show alienda Simba kupiga show pale, nakumbuka ilikuwa Austin au ilikuwa wapi pale USA. Mimi na mwanangu pale Marekani alinicheki bro Ruge. Sema huyu jamaa ameshika show ya kipumbavu sana bro. Halafu I mean pale ile show hiyo hiyo alikuwa anatajwa la ajabu bro. Harmonize, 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 Harmonize. Mpaka jamaa alishindwa kupiga show.
Simba alipanda jukwani lakini anayetajwa Bwana.
Harmonize. Kwambia bro, Marekani pale USA bro, nchi za watu bro.
Marekani.
Lakini I mean Konde Boy uliona mwenye bless up. Alianzia show hiyo. Anapiga show. Of course ile show hakuja watu wengi kwa sababu ile ni sehemu ambayo wanaishi sana wazungu bro, hiyo. Alafu ni show ambayo ile video inachukuliwa kuonesha kwamba ile show haijawa kubwa. Watu walikuwa bado Hawajaingia, lakini kuna mashakunaku wakaiwai kwamba ili ionekane show mbovu.
Imebuma.
Imebuma wakatuma. Lakini baadaye ile show ilijaza bro. Lakini ilifuata pale show nyingine bro, kama uliona ilikuwa ni Las Vegas. Mpaka Tembo anamwagiwa hela, uliona?
Dola.
Harmonize ina Diamond alimwagiwa hela. Sasa why uendelee kudanganya umma kwamba wewe ni msanii mkubwa? Diamond Platnumz ni legend bro, kama alivyo AY, Mwana FA, kama alivyo mimi niseme alivyo Dogo Janja, mtu mwingine tu. Bro, Konde ni ya Tembo sasa hivi. Tanzania ni ya Tembo. Tanzania ni ya Tembo. Hata rais wa awamu ya sita analitambua hilo bro.
Kwamba Tembo ni nani?
Kwamba Tembo ni nani? Uliona Arusha, ukuona Arusha ile Samia anasimama kuongea kabla hajazungumza. Ah bwana, leo nimemwona Tembo hapa. Na kwa kifua hiki huyu kweli? This is better bro. Kwa hiyo lazima ukubali na uone kweli kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Na anajaribu kuwatoa kila siku malegendi. H Baba sasa hivi anakuja kumtukana Harmonize juzi. H Baba bila Harmonize sasa hivi asingekuwa kwenye game.
H Baba mzee wa Sato.
Yeah bro. Asingekuwa kwenye game. Attitude ile bro. Yuko na Awilo. Alimrudisha kwenye game. Kwanza tusiende mbali kwenye attitude. Hapa kwenye uno. Alimrudisha kwenye game. Uliona kuona? Ile pale anamuumba anaimba ile ngoma anakuambia uno la H Baba baba. Ni vitu ambavyo vipo katika industries bro, vinaonekana, lakini watu hawataki kuvizungumzia kwa sababu wanamuona Simba ni mkubwa. Lakini Simba sio mkubwa bro. Haimini.
Ana ukubwa wote Simba.
Kabisa. Ukitaka uamini hilo bro, tumeanza it after it bro. Tumeanza na mwaka wangu, umeona. Sijui umesikiza wimbo, hata video yake umeona. Ile kama nakwambia huu ni mwaka mpya, mambo mapya, sina dhambi nimetubu.
Na ile siku ya pale kwenye nani pale.
Ali
jukwani pale kabisa kwamba jamani nataka naomba nianze mwaka vizuri.
Mwaka vizuri of course ni bless up. Unajua sisi Rajabu, unajua sisi Rajabu bro ni mtu mmoja. Hakuna hit ambayo inaweza katoka si hatujasikia bro. Unaamini hilo? Kila ngoma ambayo ikija tunaandalia mazingira. Kwa hiyo Rajabu bro, usimfananishe na msanii yoyote katika bongo hii bro. Usimfananishe na msanii yoyote ile. Alishawahi kusema Burna Boy bro. Yaani angalia ni msanii ambaye anaweza kubadilisha industry katika muda wowote ule. Ameimba juzi kwaya na Jenny Miso. Omoyo Remix bro. Sikiliza wimbo utanikumbuka. Usikilize wimbo bro utanikumbuka. Usikilize wimbo ulivyo. Una appreciate bro. Harmonize ni kuna wakati sawa anaimba ngoma za klabu, lakini ngoma Konde akitulia kaandika ngoma, akaandika ngoma ya kwamba hii bro iende yani iwarudishe vijana katika kupambana. Iwakumbushe watu kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Inafanyika kweli bro au uongo? Uliona Never Give Up bro 2019 yuko na baba yake Chief Dangote. Uliona ile ngoma Never Give Up ilivyohit. Watujienda mbali, tuko na jeshi kwamba sometimes watch your dream can be received. Huwezi kuvuna usichokipanda. Unaona bro?
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa akili cha ajabu, kazidi ubonge.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.